Tume ya Utumishi wa Mahakama kupitia kitengo chake cha mawasiliano serikalini ilijiwekea mkakati wa kuhakikisha inawafikia wananchi na kutoa elimu kuhusu uwepo wake na namna ya kuwasilisha malalamiko yanayohusu ukiukaji wa maadili, na zikiwepo kamati za kupokea malalamiko ya ukiukaji wa maadili kwa maafisa mahakama na namna ya kuwasilisha malalamiko. Ili kamati hizi ziweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo, wananchi hawana budi kufahamu uwepo wake na pia wafahamu namna ya kuwasilisha malalamiko ili waweze kupata haki. Hivyo, tume iliona kuna umuhimu wa kutoa mafunzo haya kwenu, na mafunzo haya yanatolewa kwa njia mbalimbali ili lengo likuwa ni kuwafikia wananchi walio wengi zaidi. Mafunzo haya maalum ya siku 2 kwa maafisa tarafa wa mkoa wa Singida ni moja ya mikakati ya tume ya kuelimisha, kama ilivyosema, kuelimisha wananchi kuhusu uwepo wa kamati hizi na namna ya kuwasilisha malalamiko. Mafunzo mengine kama haya tayari tulifanya katika mkoa wa Arusha mwezi Juni.
Singida kuhusu majukumu ya Tume ya Utumishi wa Mahakama, hususani kamati za maadili ya na pamoja na kamati za maadili za maafisa mahakama za mikoa na wilaya ambazo zina jukumu la kikatiba la kusimamia nidhamu na maadili ya maafisa mahakama. Ninasema jukumu la kikatiba kwa sababu chimbuko la kamati hii hasa linatokana na msingi wa katiba ambao unasema kwamba kunaweza kuwepo na kamati za maadili, lakini lazima kuwepo na sheria ya kuzitambua kamati hizi. Kwa hiyo chimbuko lake ni katiba ambalo lilizaa sheria, sheria iliyoanzisha kamati hizi. Ninayo furaha kubwa siku ya leo kupewa heshima kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mafunzo haya. Nianze kwa kutoa maelezo mafupi kuhusu msingi wa kufanyika kwa mafunzo haya kwa maafisa tarafa wote wa mkoa wa Singida. Ndugu washiriki, Tume ya Utumishi wa Mahakama imeweka mikakati ya kuwafikia wananchi, kutoa elimu kuhusu uwepo wake, namna inavyotekeleza majukumu yake, zikiwemo kamati zinazopokea malalamiko ya ukiukwaji wa maadili kwa maafisa wa mahakama na namna ya kuwasilisha malalamiko hayo. Moja ya mikakati ya kuwafikia wananchi wengi zaidi na kuwaelimisha ni kwa kutumia ninyi maafisa tarafa wa mkoa wa Singida, lengo likiwa ni kuwaelimisha ninyi ili nanyi mkawaelimishe wananchi, hasa mnapokutana nao kupitia fursa mlizo nazo mnapotekeleza majukumu yenu ya kila siku kwa wananchi mnaowahudumia. Tume imeona ni muhimu kuwatumia maafisa tarafa kuwaelimisha wananchi kuhusu uwepo wake na majukumu yake, ikiwemo kuwaelimisha namna ya kuwasilisha malalamiko yanayohusu ukiukwaji wa maadili kwa maafisa mahakama, kwa kuwa maafisa tarafa ni kiungo kati ya serikali na wananchi katika tarafa. Baada ya mafunzo haya mafupi, natarajia mtakwenda kuzisimamia kanuni, sheria na miongozo itakayotolewa hapa kwenu ili muweze kwenda kutekeleza kwa usahihi mnapokuwa mnawahudumia wananchi na kuwapa ushauri mzuri utakaowasaidia waweze kuwasilisha malalamiko yao. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, waombe kwa msisitizo mkubwa muisaidie tume kuitangaza kwa wananchi, ikiwa na maana hii Tume ya Utumishi wa Mahakama, mkatangaze majukumu yake pale mnapopata nafasi ya kuisemea Tume ya Utumishi wa Mahakama.
Kwa habari.
Mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Usikose kutizama CALES TV kila siku.